Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi sasa. Tumeweza tena kurejea. Mange Kimambi bwana kama nilivyokuambia kwamba ameweza pia kugusia sakata la Baba Levo pamoja na mke wake na mchepuko wa Baba Levo ambaye ni Asma, mchekeshaji wa Cheka Tu. Naona bwana. Sasa Baba Levo tumetoka kumsikiliza kwenye content ambayo imepita, kitu gani ambacho ameweza kukizungumza kwamba sababu zilizosababisha mpaka ugomvi ukatokea, yani Baba Levo kwenda China na akawa ameleta zawadi za 10 milioni kwa mke wake na familia yake, lakini pia akaleta zawadi za 400,000 kwa mchepuko wake ambaye ni Asma. Lakini baadaye Mama Ruby akawa amechukizwa na kile kitendo cha Baba Levo kumletea Asma zawadi, naona bwana. Na Mama Ruby alisanukia mchezo baada ya Asma kuwa ameposti zile zawadi na kumshukuru Baba Levo kwa kuweza kumletea hizo zawadi. Sasa mke wa Baba Levo akawa amemind kweli kweli na vitu kama hivyo. Sasa Baba Levo akasema Mama Ruby kama yeye amechukia mimi kumletea Asma zawadi za 400,000 arudi kule alipotoka, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa ameachana na Baba Levo, lakini Salma akawa amemwomba Baba Levo msamaha, akawa amerudi. Kwa Baba Levo anasema kwamba kama vipi arudi kule alipotoka na sio kunipangia mimi nini cha kufanya, na akasema kwamba yeye kumwacha Asma hawezi kushauriwa na Mama Ruby kwa sababu Mama Ruby ana nafasi yake kwenye moyo wake na Asma pia ana nafasi kwenye moyo wa Baba Levo. Kwa hiyo akadai kwamba kwa sasa hivi Mama Ruby amedisqualify kuwa mke halali wa Baba Levo kwa sababu ya chokochoko na maneno sana, na mke halali ni Asma, Mama Ruby anabaki mchepuko. Na akasema kwamba yeye ameshahama nyumbani na pale nyumbani amemletapo dada yake kwa sababu kuna watoto wengine pale ambao Mama Ruby hajawazaa. Sasa Mange Kimambi akaja akaandika hivi: wanawake na waita mara tatu, mwaka 2024 tutafuteni pesa zetu, tuhakikishe tuna kipato ndo tuingie kwenye mahusiano na hawa watu. Wanawake, ukiwa mwanamke ukiwa na kipato chako huwezi kunyanyaswa na kudhalilishwa hivi na mwanaume. Anasema kwamba haya yote anayoyapitia Mama Ruby ni kwa sababu hana kitu. Dadek, eti mwanaume anahamia kwa mchepuko wake then anamweka dada yake humo ndani ili akumonta. Anasema kwamba dadeki, this is the next level ya unyanyasaji wa kijinsia. Mimi kwenye app yangu nafundisha wanawake vitu viwili vya msingi. Moja, tutafuteni pesa, tafuta pesa yako. Mbili, date au olewa na mwanaume aliyekuzidi pesa. Ukikosa sana basi kuwa naye ambaye yuko ana kipato sawa na chako. Kulea mwanaume kwenye app yangu ni mwiko. Tena nikiwajua wasomaji wanaolea Mario nitawabloko kabisa. Anasema sitaki wanawake mbumbumbu kwenye app yangu. Salma, dada, hebu acha kujipweteka kama kilema. Acha kujipweteka kama kilema. Jishughulisha na chochote. Kuzaa sio ajira. Kila mwaka unazaa utasema sungura. Anasema kwamba na kila unapozidi kuzaa na huyo jamaa ndo jinsi ambavyo unazidi kujizibia kupata mtu mwingine, na jinsi inavyozidi kuwa ngumu wewe kuweza kujimudu kimaisha bila huyo jamaa. Na simsemi, msiseme naongea eti kwa sababu mimi leo niko na app. Hapana, wanaonijua toka enzi hizo wanajua sijawahi kujipweteka nikategemea mwanaume 100%. Hata kipindi nimeolewa na baba yao Kenzo nilikuwa nahangaika na biashara zangu. Hakuna biashara sijawahi kufanya mpaka niliuza neck messenger. Anasema leo mimi nina tabia nikipata mwanaume wa kunitekea we, anasema kwamba hapo ndipo anasema kwamba tena mimi nina tabia nikipata mwanaume ambaye ananitekea hapo ndipo huwa akili zinachakarika, nataka anianzishie biashara, maana hawa viumbe na wajua anytime wanayeyuka. By the way, Huyo Asma nishampostigi kwenye app, nitamposti tena sasa hivi. Unaona bwana. Sasa kuweka pale hashtag mwanamke tafuta pesa yako, hashtag mwanamke toka na mwanaume mwenye pesa zaidi yako. Hizo ni hashtag za Mange Kimambi. Yakaja akasema kwamba huyo mwanaume hana adabu, huyo mwanamke akatoka kujifungua, unaanzaje kumdhalilisha tena kwenye redio fyu? Kwa sababu kwamba hana heshima kabisa, hata kama mke na awe na makosa huwezi kumkosea heshima tena kwa redio. Kwa sababu kwamba yani du msungo wa kiume huyu jamaa. Yakaja akasema wanajali sasa ukuta na yakaja akasema for real nimeumia jamani, yani this is too much. Kwa sababu kwamba yani kuanzia bosi hadi wafanyakazi kwenye hiyo redio hawana adabu kabisa hata mmoja. Yakaja akasema hii ni dharau hatua ya mwisho aise. Hii ni dharau hatua ya mwisho. Yakaja akasema wanawake wajifunze jambo, sio kila jambo la nyumbani kwako unaleta mitandaoni. Huna ndugu wewe? Au Insta, WhatsApp, Twitter ndo waliokusaidia kupata mume? Kama sio kumdhalilisha mwenzio. Wanawake wakikwazana na wanaume zao wanakimbilia Insta kusema ndo kwa Mungu au ndo kwa baba au mama au ndugu wa huyo mume. Mnajidhalilisha wenyewe. Haya, Insta wamesaidia nini zaidi ya kumdhalilisha? Yeye ameanza na Baba Levo kamaliza. Au ndo ile kauli mwanzo huwa kwamba mwanzilishe huwa haonekani. Acheni kuleta huruma na matatizo yenu kwa watu. By the way, pia Baba Levo amesema hivyo kwamba Mama Ruby alichokosea ni kuleta mambo ya familia kwenye media. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi, lakini pia weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo. Chao.
Young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.